Kwa jina naitwa Agnes Cyprian Muvile. Nilipo na jina lingine linalofuata kwa vile niliolewa, bahati mbaya mwenzangu katangulia mbele zake. Naitwa Agnes Cyprian Muvile Frowini Nyagongo, ndo mume wangu, ameshatangulia mbele za haki. Ehe. Kwa kweli kwa siku ya leo ni siku ya pekee, manake nimefurahi mno tena mno mno kwa kuozesha. Huyu ni kuozesha kwangu mimi kama ni mtoto wa tatu. Wa kwanza wa kiume alishaoa, wa pili wa kike kaolewa. Huyu nilimchukua ni mtoto wa marehemu kaka yangu Lazaro Muvile. Nilimchukua kama ana miaka 5. Alipokufa babake nilienda kwenye msiba, nika uchaguzi wangu wakanambia wewe utamchukua nani? Mimi kwa kweli yule baba kaka aliliacha watoto wanne. Akiwa wa kwanza Lau, wa pili Lucas, apata Radi na Juli. Mimi nikasema mimi namchukua Lucas. Kweli nilifanya kumbeba kutoka kijijini, tena ilikuwa masika mpaka hapo Dar es Salaam. Nimekaa naye nikamuingiza shule akasoma, akamaliza. Kumaliza kwa kweli bahati mbaya alifeli. Nikamuuliza unataka kuendelea wakati mimi mwenyewe nafanya kazi na uwezo? Akanambia hapana, mimi siendelei mama. Wakati anachukua chukua utundu wa kucheza cheza muziki kama hivi kialikwa kwenye masherehe nini. Basi nikamwacha kaendelea. Kweli na kuendelea kwake wakawapata wenzao akina Mpoki, akina nani Alex hao, akina Masanja, wanaendelea na kazi zao hizo mpaka hivyo kufikia leo. Na kukaa kama mwaka wa tatu nimekaa, nikamuuliza Lukasi, sasa hivi ni wakati mgumu wa kuoa. Akanambia mama, mimi napenda kuoa lakini kwanza bado natafuta maisha. Namstukia mwaka juzi ananiambia mama, mimi sasa hivi nataka kutafuta mchumba. Akapata mchumba wake mpaka mwaka jana akaanza kuniambia mama, mimi sasa naoa. Mwaka huu tumeanza kikao cha harusi na kuanza mipango, ndo kama hivi na leo limetimia. Ehe, nampenda kwa sababu hana mambo ile ya uhuni uhuni, ni mtu wa kupenda maisha mazuri. Na katika kusoma kwake nikawa nakaa naye, mimi nilikuwa mkali na nilikuwa napenda awe na maendeleo mazuri, sipendi mtoto wa ajabu ajabu. Mpaka leo hii ukali wangu umekuwa faida. Leo ndo kama hivyo kijana wangu kwa kweli namshukuru mpaka leo. Hani dharau kwanza, hani dharau, ananiheshimu na mimi ni anaitwa shangazi nilozaliwa na baba yake. Lakini anasema wewe sio shangazi bali ni mama. Manake toka nilivyokuwa nimemchukua kidogo mpaka miaka hii yuko vile, mpaka naamua kuoa yuko mikononi mwangu. Kwa kweli kwa kifupi namshukuru Mungu. Ni kitu cha kumshukuru Mungu.